Mengi kuhusiana na yale ambayo yaliweza kutendeka hii leo. Tuko naye naibu kiongozi wa ANC ambaye ni Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa pamoja na gavana wa Bomet Isaac Ruto waweze kutueleza mengi zaidi. Lakini swali la kwanza naenda kwako Mheshimiwa Isaac Ruto. Wengi wanauliza iwapo utapata nafasi hii, swala la ugavana kaunti ya Bomet umelitupilia mbali?
Sasa mimi nagombea kiti cha ugavana katika Bomet. Ile cheo tulipewa, tuligawanya mambo ya uongozi wa serikali kati ya vyama tano. Mimi nilikuwa kule nikiwakilisha chama cha mashinani. Nitakuwa juu ya chama cha mashinani kunipa mawaidha zaidi ili ni tuelewe ni nani anaweza chukua hiyo jukumu. Kwa sasa mimi ninashughulika na kugombea kiti cha ugavana wa Bomet.
Kwa hiyo kama itakuwa nakuelewa vizuri, Governor Ruto, ni kwamba iwapo utashinda kiti chako cha ugavana, basi pengine chama chako kitateua mtu kushika wadhifa ambao NASA imekupea leo.
Ndio, hiyo ni moja ya mambo ambayo tutajadili tukifika siku hiyo. Sio sasa, saa hii tuko kwa kampeni, tunataka NASA waweze kuongoza nchi hii na tunataka mambo ambayo sisi kama chama cha mashinani tutatilia maanani, kama vile ugawaji kwa usawa ya rasilimali za nchi, ile mambo ya kuhakikisha ugatuzi imepata mizizi ya kutosha, tuweze kutatua matatizo ya wananchi. Ajenda ya NASA ni kujaribu kuhakikisha wananchi wa Kenya wanapata nafuu kushinda vile wamekuwa.
Lakini gavana, ukiwania tuseme kiti cha ugavana, kiti cha Bomet, na pia vile vile bado unasubiri ule wadhifa wa naibu waziri kiongozi iwapo basi mtaweza kupita, hii inamaanisha kwamba hauna imani kwamba NASA itapita ifikapo Agosti?
Hapana, nimekueleza ya kwamba tumegawanya mamlaka kulingana na vyama. Mimi ninaongea kama kiongozi wa chama cha mashinani. Kuna wadhifa mbalimbali ambayo pia tumegawanya, kama vile ya ugatuzi imepewa tena, yani devolution ministry imepewa pia kwa chama cha mashinani, hata wizara ya afya na zingine zitaongezwa.
Naam.
Sasa msifikirie kama mnadhania Isaac Ruto atakuwa naibu ya waziri mkuu, pia atakuwa waziri wa health, atakuwa waziri wa hiyo yote. Hapana, hiyo ni sehemu ambayo imepewa kwa chama cha mashinani. Pia imepewa kwa chama cha Ford Kenya, pia tuko na chama cha ODM na tuko na chama cha Wiper. Hauwezi kusema hiyo mambo yote ambayo tumefanya hatujawaeleza details. Hiyo sio migawanyiko ya mambo ya watu watano tu ya kusema nani atakuwa nini. Tulikuwa nasema kinara ambaye atateuliwa na chama cha mashinani atakuwa kwa wadhifa hiyo ya naibu ya waziri mkuu.
Asante sana. Labda nikija kwako Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa, wewe ulikuwa katika ile kamati ambayo ilifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnapata wagombea. Wengi wanajiuliza, je, nyadhifa hizi ambazo zimetangazwa leo zinahitaji mabadiliko yoyote ya kikatiba ili mabadiliko ili nyadhifa hizo ziweze kupeanwa kama mtaunda serikali?
Jambo la kwanza ningependa kutoa shukrani kupata nafasi hii. La pili, tuliangalia katiba na tulikuwa na wanasheria maarufu ambao walitusaidia kutafsiri vipengele katika katiba ya nchi hii. Kipengele ya 131, 132 ukisoma pamoja na 155, na inaonyesha kwamba tunaweza kuunda serikali kwa katiba iliyoko bila kubadilisha katiba yoyote pile.
Asante sana. Bila shaka tuna mengi zaidi tutakuwa tunajadili kuhusiana na hilo, lakini Lulu,
Lakini kumbuka mtazamaji, tumekuwa tukikuuliza iwapo unadhani orodha iliyotolewa hii leo ya NASA wamenasa au wamenaswa. Mwingine anasema NASA wamenasika, wako ndani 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 ya mtego wa panya. Huyu ni Stanley kutoka Eldama Ravine. Na Edwin kutoka Nandi anasema kwa kweli Lulu na Salim, NASA wamenaswa na Jubilee kutokana na utandabui ulionasa, kwa hivyo wachunge sana.
tunakwenda mapumzikoni, lakini muda usio mrefu tutakuwa tunarudia na mengi, usiende mbali.